Yo, mambo vipi mwanasoka na mfuatiliaji wa Soka Max TV? Siku ya leo nakusogezea habari nyeti kabisa kuhusiana na exclusive za kimichezo, sports, burudani, inamaanisha kutokea hapa hapa kwenye channel yako pendwa. Cha kufanya basi wewe kama mshabiki mpendwa, kama ni mara yako ya kwanza na bado hujajiunga na familia yetu ya Soka Max, basi hii ni time murua kabisa na nyeti ya wewe kuweza kujiunga nasi kwa kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari exclusive na motomoto za kimichezo kama hizi. Elie Mpanzu ni miongoni mwa mastreka makubwa sana na watu mafundi na mahiri kabisa kwenye mpira, hasa aliweza kukipiga sana kwa upande wa DRC Congo kwenye timu ya AC Vita. Timu hiyo inasadikika kuwa ni miongoni mwa timu kubwa sana pale Congo, lakini muda mrefu pia Simba ilikuwa ikimnyapia mchezaji huyo Elie Mpanzu, lakini kutokana na sababu za hapa na pale Simba Sports Club iliweza kuchelewa kidogo kumpata mchezaji huyo kulingana pia hata na sababu za kimikataba waliweza kumkosa, lakini sasa hivi kutokana na yale yote ambayo yanasadikika, klabu ya Simba imeshafunga makubaliano yake na tayari amekusha dondoka hapa mjini Dar es Salaam, na kazi yake kubwa ni kuenda kuhakikisha kwamba timu ya Simba Sports Club wana Msimbazi wanaenda kurudi kwenye chati zile za mabao na ushindi mkubwa kama Simba iliyozoeleka miaka ya huko siku za nyuma. Lakini semaji Ahmed Ally binafsi ameweza kufunguka na kudai kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uhakika wataenda kubadilisha rasmi mchezo na kubadilisha kabisa mfumo mzima wa wachezaji kutokea hapa nyumbani Tanzania, hasa kwa upande wa timu ya Simba Sports Club. Ukiangalia Simba Sports Club ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri mno, lakini kutokana na sababu za hapa na pale kushuka viwango, ndio maana Simba haikuwa haifanyi vizuri. Lakini yote kwa yote tayari timu ya Simba Sports Club imeweza kumchukua mchezaji huyo Elie Mpanzu ambaye anaendelea kufanya vizuri kwa upande wake huko kama free agent. Ikumbukwe Mpanzu ni kama free agent ambaye anakuja Simba kwa mkataba wa miaka 3, na ndio maana imekuwa ni furaha kubwa sana kwa upande wa Simba kuona mchezaji amekuja kwa moyo pamoja na amani yote kutoka kwenye moyo wake na roho yake.